Asalamu alaikum mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena katika uchambuzi wa magazeti, vichwa vya habari vya magazeti vilivyotufikia asubuhi hii katika magazeti mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Bila shaka ni kualike na kukaribisha, hii ni Jamvi Online TV. Leo ikiwa ni Ijumaa safi kabisa kabisa ya tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, bila shaka ni kualike na kukaribisha. Mkononi mwangu asubuhi hii nina gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kilifu, la Jiji, bila shaka Majira. Langu jina naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi. Bila shaka tuwe pamoja katika vichwa vya habari vya magazeti asubuhi hii. Moja kwa moja nianze na gazeti la Nipashe asubuhi hii likiwa linaandika kwa kichwa cha habari kikubwa kabisa, habari ya tanzia hii. Ajali ya boti ilivyoua 9 ziwa Tanganyika, 51 waokolewa ni baada ya kupigwa na dhoruba. Ukurasa wa pili wa ndani itaendelea. Shambulio mishale dhidi ya walimu la zua taharuki, ukurasa wa 4. Mwanachuo adaiwa kumuua mwenzake wakigombea msichana, ukurasa wa pili. Utata Lissu kugombea urais kupitia Chadema, nayo ukurasa wa pili utasoma kwa uzuri. Na hapa kuna habari picha inaonyesha Sheikh mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar Zuberi akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hapo jana kuhusiana na kufunguliwa kwa madrasa ya kuwatangazia Waislamu kuwa ibada ya hija duniani haitakuwepo isipokuwa kwa waumini waliopo ndani ya Saudi Arabia tu peke yake. Utapata kusoma katika gazeti hili siku hii ya leo, mtazamaji wa Jamvi Online TV, ukijipatia nakala mambo yatakuwa mazuri. Gazeti la Jamvi la Habari bila shaka jamvi jipya kabisa, tunakaa na kupiga story huku tukiambiana yale ya pale na huku, basi mambo yanakuwa mazuri. Likiwa limebebwa kwa kichwa cha habari kikubwa kabisa bila shaka siku hii ya leo. Uchaguzi haupeleki sheria likizo, asema Jaji Mutungi. Avitaka vyama vya siasa kufanya siasa za kistaarabu na kuheshimu sheria. Asema uchaguzi ni tukio moja, hivyo lisivuruge mambo mengine yanayoendelea nchini. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri bila shaka, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Vyama 12 vya upinzani vya mtuhumu Maalim Seif kwa uchochezi, ukurasa wa 5 wa ndani, bila shaka utasoma kwa uzuri. Gazeti la Tanzania Daima lilikuwa la chama cha upinzani, wasema ubalozi wa Marekani. Nikupe uhondo kidogo kwa kile kilichoandikwa, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Kufutiwa usajili wa gazeti la kila siku la Tanzania Daima kumechukua sura mpya baada ya ubalozi wa Marekani kubainisha kuwa gazeti hilo lilikuwa la chama cha siasa cha upinzani. Kwa muda mrefu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amekuwa akiudanganya umma kuwa gazeti hilo halina uhusiano na chama chake ili ionekane kuwa habari zinazoandikwa kwa magazeti hilo si maelezo ya chama hicho. Si maelezo ya chama hicho. Taarifa iliyotolewa jana na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kuhusiana kufutiwa usajili wa gazeti. Utaendelea kusoma ukurasa wa 4 mtazamaji wa Jamvi Online TV, bila shaka litakupa kile kilichoandikwa katika gazeti hili la Jamvi la Habari siku hii ya leo. Nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika Pereira ajitosa urais Zanzibar akitumia kete ya uchumi, ukurasa wa 3. Wananchi wakoshwa ujenzi miundombinu ya Tanzania, bila shaka ukurasa wa pili. Na hapa naona kuna habari picha daraja la juu la Ubungo, daraja la Kilombero, meli ya Ziwa Victoria, barabara za Horohoro, barabara ya Horohoro. Bila shaka utapata kusoma siku hii ya leo ukijipatia nakala mambo yatakuwa mazuri. EWURA ya Wambogo kwa wanaoficha mafuta, ukurasa wa pili. Tanzania asisitiza kufutiwa kabisa madeni, ukurasa wa pili pia utapata kusoma siku hii ya leo. 9 wafa maji ziwani, 51 waokolewa. Gazeti hili linaandika siku ya leo, mtazamaji wa Jamvi Online TV, kujipatia nakala mambo yatakuwa mazuri. Haya, gazeti la Mwananchi Tanzania siku hii ya leo linaandika bila shaka bilionea Laizer afunguka, asisitiza kuendelea na maisha ya kawaida aliyoyazoea, aomba mambo matatu kwa serikali. Shilingi bilioni 7.7 kiwango cha fedha alicholipwa na Benki Kuu ya baada ya kuuza Tanzanite. Basi gazeti hili Ukurasa wa 4 wa ndani litakupa kile kilichoandikwa. Kauli za IGP zinatutia mashaka, wasema Chadema. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimejibu kauli zilizotolewa na mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro kuhusiana na chama hicho, kikisema zinawatia mashaka. Utapata kuendelea kusoma ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili. Mpinzani aongoza uchaguzi wa rais nchini Malawi, ukurasa wa 24 bila shaka utapata kusoma siku ya leo. Watu 12 wafariki ajali za maji na barabarani, ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili nalo utasoma kwa uzuri bila shaka ukijipatia nakala, gazeti likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Haya bwana. Kumekucha. Kumekucha. Jogoo limeshawika zenji. Makada wasisi. Sasa bila shaka gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu linaandika urais Zanzibar kama bara 2015. Urais Zanzibar kama bara 2015, wagombea CCM sasa wafikia 29. Pereira Silima apandisha joto uchaguzi, ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili bila shaka utapata kusoma siku ya leo. Mgombea upinzani aongoza matokeo ya urais Malawi, ukurasa wa 19. Ajali ya basi ya ua watatu ya jeruhi 25, ukurasa wa 3 wa ndani. Wafanyabiashara wanaoficha mafuta washushiwa rungu, ukurasa wa 3 bila shaka wa ndani wa gazeti hili. Na hapa kuna habari picha inayomwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim akitazama picha yake iliyochorwa na tabibu wa maneno wa kituo cha afya cha Kingolwira Sanjame Kayoka wakati alipohutubia mkutano wa hadhara katika kata ya Nachingwea wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Hiyo hapa linaonekana hivyo, mtazamaji wa Jamvi Online TV, gazeti hilo la Mtanzania Fikra Kinifu. Gazeti la Jiji bila shaka nalo linaandika vyama 12 Zanzibar vya msuta Maalim Seif, ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili linaandika JPM aweka historia vita ya COVID-19, asema profesa avishauri vyuo vikuu vya afya vya WHO wampe tuzo, asema ametumia ubunifu kuishinda hofu ya corona, afichua madhara hasara nchi zilizoweka lockdown. Gazeti hili linaandika hivyo siku ya leo. Radi ya ua watu 4 kujeruhi 27 Ukerewe huko. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti la Jiji bila shaka utasoma kwa uzuri. Serikali yapeleka neema ya maji Bukoba, ukurasa wa 4. Majaliwa ahawakikishia neema wakulima, asema kushuka bei ya mazao kusiwakatishe tamaa, ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili bila shaka nalo likiwa lina muonekano huu utapata kusoma kwa uzuri kabisa mtazamaji wa Jamvi Online TV. Haya. Gazeti la Majira asubuhi hii linaandika pia vita ya urais Zanzibar yazidi kupamba moto. Gazeti linaandika wanaowania kumrithi la Rais Dr. Shein wafikia 29. Silima Pereira ajitosa asema ameingia kuinua uchumi wa Zanzibar, ataja vipaumbele. Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili bila shaka nalo litakujuza kabisa. Kushuka kwa bei ya mazao kusiwakatishe tamaa, asema Majaliwa. Mchakato wanaomba urais Chadema waelekea ukingoni. Gazeti hili utapata kusoma ukurasa wa 4 bila shaka siku ya leo. Boti ya zama ya ua Kigoma, mtumbwi wapigwa radi. Gazeti la ukurasa wa 4 wa ndani. BAKWATA wasisitiza mwaka huu hakuna ibada ya hija. CCM ndoto ya Bulaya Matiko hazitatimia kamwe, wasema CCM mara huko. Gazeti hili linaandika hivyo siku ya leo bila shaka. EWURA kufuta leseni kampuni 5 za mafuta, ukurasa wa 4 bila shaka utapata kusoma kwa uzuri mtazamaji wa Jamvi Online TV, gazeti likiwa lina muonekano huu bila shaka. Hapo nimehitimisha kurasa za mbele na sasa nigeuke katika kurasa za nyuma kimichezo. Kunani leo zinasemaje? Nini kipo? Basi namna hii. Gazeti la Nipashe kimichezo linaandika Yanga yapata pigo lingine, beki wake Kisiki afungiwa mechi 3, huku kocha Mbelgiji akilalamika washambuliaji Kumwangusha. Ushindi bara wa Kolea mkiani. Zidane ampiga chapuo Ramos. Gazeti linaandika kurasa za ndani utapata kusoma bila shaka, nalo likiwa lina muonekano huu bila shaka. Haya, gazeti la Jamvi la Habari Sport nalo likiwa linaandika Waziri Mwakyembe awaonya Mbeya City. Amewaonyaje? Imekuwaje? Jipatie nakala. Simba Sports waanza majivuno ya ubingwa. UVCCM kuzindua Magufuli jogging. Utapata kusoma siku hii ya leo. Aston Villa ya Samatta yatoa sare ya 1-1 na Newcastle. Kocha wa Yanga awatwisha mzigo wachezaji wake. Munalavu afunguka kuhusu sebene la Yesu. Gazeti linaandika hivyo siku hii ya leo, utapata kusoma katika ukurasa wa nyuma. Gazeti la Habari Leo michezo nalo likiwa linaandika siku hii ya leo, shabiki Mbeya City, Yanga, Simba wapigwa marufuku, Yanga Azam zaibeba Simba. Gazeti hili linaandika siku ya leo, mastaa Yanga wamkataa Morrison. Gazeti hili utapata kusoma bila shaka. Simba yaanza kusherekea ubingwa. Gazeti hili likiwa na muonekano huu, Habari Leo linakupa hicho kilichoandikwa. Lamine Mor amfata Morrison, gazeti hili linaandika hivyo. Molinga alituvuruga, asema kocha Namungo. Biashara United yatuma salamu Yanga na Azam. Gazeti hili linaandika hivyo na utapata kulisoma siku ya leo ukurasa wa nyuma likiwa limeandika hivyo bila shaka asubuhi. Haya, gazeti la Jiji nalo linaandika siku ya leo, Yanga fulu majanga. Imekuwaje? Jipatie nakala. Kinondoni yapongezwa ujenzi wa uwanja. Watatu wapya kutua na Corona PGA Tour. Wakina nani imekuwaje? Jipatie nakala. Sawa. Zidane ataka Ramos astafie Madridi. Gazeti linaandika hivi siku ya leo. Haya, gazeti la Majira asubuhi hii nalo linaandika Simba sasa hesabu zote kwa Tanzania Prisons. Mashabiki waandaa sherehe za ubingwa. Sare ya Yanga yakoleza vita nafasi ya pili. Kocha afunguka. Gazeti linaandika hivyo la Majira siku hii ya leo. Ukijipatia nakala mambo yatakuwa mazuri bila shaka. Gazeti la Mtanzania nikiwa nahitimisha kwa kurasa za nyuma linaandika mashabiki Simba waitwa Mbeya kwenda kusherehekea ubingwa. Ama hakika mimi na wewe sijui, tuende tukaone. Lamil Majanga tena ukurasa wa 22. Gazeti hili linaandika bila shaka siku hii ya leo, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Ukijipatia nakala basi mambo yatakuwa hivyo. Nami kiburudani, baba wa Beyonce awashauri wanaume. Ametushauri nini wanaume huyu baba jamani? Mbona hivi? Haya, ukijipatia gazeti utapata kusoma ukurasa wa 21 wa ndani wa gazeti hili bila shaka. Papa Molinga ye, Papa Molinga ye, alekata, alekata. Nikiwa nahitimisha gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, bila shaka huwa tunahitimisha na kibonzo cha Mzee Baba, na hapa moja kwa moja nikuletee kile ambacho Mzee Baba leo anacho. Bila shaka hutengeneza, huvuruga na mambo mengine kibao. Sasa Mzee Baba leo yuko na dogo hapa wanaongea, sijui anamwambia nini. Anasema hivi, Mzee Baba, kwa nini usichukue jimbo letu? Leo Mzee Baba kausha, kavaa hapa nguo ya kijani nini safi, yani suruali nyeusi, nguo ya kijani. Jamaa anamuuliza hivi, Mzee Baba, kwa nini usichukue jimbo letu? Mzee Baba anajibu jimbo gani? Jamaa anaeleza anasema, hili la kwetu uliendeshe. Basi Mzee Baba naye anasema wenzako tayari nina magari mawili, hela ya mafuta inanisumbua. Sasa mafuta ya kuweka kwenye jimbo lenu nayatoa wapi? Mtazamaji wa Jamvi Online TV, endelea kusubscribe, kulike na kucomment page zetu zote. Asante. Mimi naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi. Asante kwa Chazi nyuma ya kamera. Bila shaka hayo ndio yalikuwa magazeti ya asubuhi ya leo. Tukutane tena wakati mwingine. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.